Karibuni tusikilize Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 19 aya 31 hadi ya 37. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo.
Damu yako ee Bwana, damu yako ee Bwana ni chemchemi ya uzima. Damu yako ee Bwana, damu yako ee Bwana ni chemchemi ya
Karibu tutafakari pamoja tukiongozwa na ujumbe usemao damu na maji ni chemichemi ya huruma ya Mungu. Injili ya leo ni tukio mara baada ya kifo cha Yesu. Siku hiyo mwili wa Yesu na ile miili ya wahalifu wawili bado ilikuwa msalabani. Ikumbukwe ya kwamba siku hiyo yalikuwa ni maandalio na Sabato pia ilikuwa karibu. Hivyo wanaharakisha vifo vya hao waliokuwa msalabani ili wawazike kabla ya Sabato. Wanaharakisha vifo vya wahalifu kikatili kabisa kwa kuvunja miguu yao. Wanavunja miguu ya mhalifu wa kwanza na wa pili, lakini wanapomfikia Yesu anaonekana kuwa ameshakufa, hivyo hawakumvunja miguu yake. Inaonekana Yesu alikufa kwa haraka sana kuliko kawaida, na hiyo ni alama wazi inayotuonyesha kwamba Yesu anajitoa mwenyewe kwa fidia ya dhambi zetu.
Damu yako ee Bwana, damu yako ee Bwana ni chemchemi ya uzima. Damu yako ee Bwana, damu yako ee Bwana ni chemchemi.
Yesu ni mwana-kondoo. Yohane Mbatizaji anamshuhudia na kumtambulisha Yesu kuwa ndiye mwana-kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 29. Yesu ni mwana-kondoo asiye na dosari. Waisraeli walipaswa kumchinja mwana-kondoo asiye na dosari. Pia mwana-kondoo huyo ambaye ndiye Pasaka wao hawakuruhusiwa kuivunja mifupa yake. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 12. Yesu akiwa ndiye mwana kondoo wa Mungu anayezichukua dhambi za ulimwengu. Mosi hakuwa na dosari. Yesu katika maisha yake hakutenda dhambi. Hata walipofanya jaribio la kuharakisha maisha yao ili wafe, walipomvunja miguu yule mhalifu wa kwanza na wa pili, walipomfikia Yesu hawakumvunja. Kwa kumvunja huku wangeweza kuharibu sadaka ya mwana kondoo na kuonekana ina dosari. Lakini pia maandiko matakatifu yanashuhudia yakisema, huhifadhi mifupa yake yote, usivunjike hata mmoja. Zaburi sura ya 34 aya 20. Yesu ni mwana-kondoo anayetutoa dhambini.
Hebu tujikumbushe mambo yaliyotokea Misri ambayo yanadokeza damu ya mwana-kondoo. Musa akasema, toeni sadaka ya mwana-kondoo asiye na dosari na mkaipake damu yake katika milango. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 12. Damu ya mwana-kondoo si damu ya mwana-kondoo asiye na akili, bali damu ya mwana-kondoo ambayo ni mithili ya damu ya Bwana. Wapendwa, damu ya mwana-kondoo iliyowatoa Waisraeli utumwani Misri, kama vile sisi leo damu ya Kristo inayotuondolea dhambi. Damu ya Yesu inamwagika kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Rejea Injili ya Luka sura 22 aya 20. Wapendwa, ikiwa damu ya mwana-kondoo ikishapakwa kwenye milango iliwasaidia Waisraeli kutoka utumwani, je, sisi leo tunaokula mwili na kunywa damu ya Yesu, na damu yake haipakwi tena mlangoni bali midomoni mwetu, hapo shetani hurudi nyuma na kukimbia.
Damu yako Yesu Kristo ilimwagika msalabani kwa wokovu ya thamani.
Maji na damu. Kumwagika kwa damu na maji kunadokeza vitu sita. Mosi, maji ya Meriba. Maji yanayotoka moyoni mwa Yesu yanafananishwa na maji yanayotoka mwambani kule jangwani pindi Waisraeli wanatoka utumwani wanaenda nchi ya ahadi. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 11 hadi ya 13. Pili, kumwagika kwa damu na maji kunadokeza kwamba mwamba ni Yesu mwenyewe. Mwamba ni alama ya Kristo ambayo kwayo kunatoka kinywaji cha kiroho cha Ekaristi Takatifu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 4. Uhusiano wa mwamba wa jangwani na Yesu pale Kalvari. Kama vile Musa alivyopiga mwamba na maji yakatoka ili Waisraeli wanywe maji, ndivyo alivyofanya yule askari akishamchoma Yesu mkuki ubavuni, ikatoka damu na maji ambayo ni upendo na chemichemi ya huruma ya Mungu. Tatu, kumwagika kwa damu na maji kunaashiria alama mpya ya maisha, alama ya maisha mapya. Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema, damu na maji vinavyotiririka kutoka moyoni mwa Yesu ni alama ya maisha mapya tunayopokea kwenye ubatizo. Maji na damu vinavyotiririka kutoka moyoni mwa Yesu huosha dhambi zetu, huleta msamaha, ukombozi na kuzaliwa upya na kufanywa wana wa Mungu. Nne, kumwagika kwa damu na maji huashiria kuwa kanisa ni mchumba wa Kristo. Maji ni alama ya ubatizo, damu ni alama ya Ekaristi Takatifu. Kutoka kwa damu na maji ndiyo kanisa takatifu linazaliwa kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu kwa ubatizo na mafumbo matakatifu. Ubatizo na Ekaristi Takatifu zilitoka ubavuni mwa Yesu kama vile Eva alivyotoka ubavuni mwa Adamu. Tano, kumwagika kwa damu na maji kunaonesha wazi Yesu anavyotuunda na kutulisha. Kama vile mama anavyomlisha mtoto mchanga kwa damu na maziwa yake, ndivyo Kristo anawalisha damu yake wale ambao anawazaa upya kwa ubatizo. Sita, maji na damu vinavyomwagika kutoka moyoni mwa Yesu huashiria chemichemi ya uhai wetu. Chemichemi hiyo yaendelea kupatikana katika sakramenti hasa ya upatanisho na Ekaristi. Sakramenti hizi zinatualika kukutana na Yesu msulubiwa na mfufuka ili tutakaswe toka dhambi zetu na tupate uzima mpya.
Kwa kuwa bado tunaishi hapa ulimwenguni, tunatawaliwa na kifo, lakini kwa kifo chetu hatimaye tutaunganikana na kifo na ufufuko wa Kristo. Ni zawadi ya pendo la Mungu kwamba katika kupokea sakramenti tunaweza kuanza tangu sasa kuunganika na Mungu pamoja na watakatifu wake.
Damu yako Yesu, damu yako ya thamani, imarisha imani yetu na sala zetu. Damu yako Yesu, damu yako ya thamani.
Watamtazama waliyemtoboa. Maandiko matakatifu yanatimia, kwani ilitabiriwa kuwa watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watamtazama yeye ambaye walimdunga. Tunayasoma hayo katika kitabu cha Zakaria sura ya 12 aya ya 10. Tena imeandikwa, itafunguliwa chemichemi ya kutakasa dhambi na unajisi. Kitabu hicho hicho cha Zakaria sura ya 13 aya ya kwanza. Mwinjili Yohane analenga kutuonesha uhusiano wa karibu kati ya kuchomwa mkuki ubavuni mwa Masia na kufunguliwa chemichemi ya huruma ya Mungu. Wapendwa, swali la kujiuliza, je, tunathamini upendo na huruma ya Mungu unaojionyesha waziwazi katika maisha, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo? Au tunaposikia haya tunachukulia kawaida kama hadithi zile za kutunga za pwagu na pwaguzi au Abunwasi? Wapendwa, leo tunaalikwa tupende misa takatifu na kushiriki kikamilifu misa takatifu na sakramenti zote za kanisa, kwani hata leo kupitia misa takatifu kwa mikono ya padre anaendelea kutolea sadaka ile ile Kalvari iliyotolewa pale msalabani. E Baba wa milele, tunakutolea damu takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu waliomo toharani na kwa mahitaji ya kanisa lako lote takatifu. E damu na maji vinavyomwagika kutoka moyoni mwa Yesu kama chemichemi ya huruma kwetu, tunakutumainia. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Itukuzwe na kuabudiwa damu takatifu ya Yesu milele. Amina.
Damu kitulizo cha wenye